Baby,
Ongea.
nisikilize. Mi naomba nikwambie kitu. Nisikilize sasa. Mi nadhani kuliko
Ongea.
kuliko kuvishana skendo mbaya kwenye magazeti na kupostiana kwenye mitandao kwa utapeli, ni bora tumrudishie Chazi pesa zake. Lizi, nisikilize. Yaani hapa ninavyokuambia mimi nipo kwa Chazi, nipo kwa Chazi. Ananipiga. Ndio, yani sijui nikwambiaje mpenzi wangu. Ndio, na sidhani kama na wewe utakuwa salama kama hatutorudisha hizo pesa. Ndio, bora uje tu. Sawa. Ungewahi, wahi mke wangu.
Frank. Eh? Urafiki wetu uko wapi? Ule urafiki wetu uko wapi? Frank, umenila milioni 15. Frank, unajua mimi hizo hela nimezipata vipi? Unatambua kwa dhati mimi ni mwanamke ninayempenda. Unanishauri nenda kwa wakwe kajitambulishe. Kwani unaniambia mimi upuuzi huo? Frank!
Anko. Anko. Vipi anko?
Salama tu.
Anko.
Na wewe vipi? Vipi wewe?
Ndio hivyo.
Anko. Mimi naomba msamaha anko, nisameheni.
Sasa wewe mshenga, ni mambo gani uliofanya? Yaani kujifanya fanya mshenga, unatupeleka mara ukweni, unatutembeza kwenye milima kule, kitu hakipo. Imeishia wapi sasa?
Binadamu wengine wabaya sana anko. Anko, huyu ndiye rafiki yangu alikuwa wakufa na kuzikana.
Ni mshenzi tu huyu. Hata mimi mmechezea akili yangu. Eh? Umempataje huyu? Na kasuti kako siku ile. Ulaghai, mambo ya ovyo ovyo tu.
Anko, narudisha pesa. Nimekubali narudisha pesa. Chazi, mimi narudisha pesa rafiki yangu. Nisamehe tu.
Tukusamee kitu gani? Usamewe nini? Unaharibu maisha ya mwenzako hivi hivi. Nani? Ingia huko. Ingia. Hebu sogea huko kwa mwenzako. Hawa wapataje hao wote hawa? Eh.
Eh? Naona mtu na mume wake sasa ametimia. Wapenzi nyie.
Wapenzi?
Ya, hawa ni wapenzi. Hawa ni matapeli anko. Na huu mchezo ulionchezea mimi ni mchezo endelevu wanaofanyaga hawa washenzi.
Kwa hiyo mume na mke mnatapeli, wanatapeli hao.
Ni tamaa.
Amka.
Mume na mke. Say.
Frenki, unafahamu jinsi gani ninavyompenda huyu mwanamke? Frenki, unanilaghai. Frenki, mna mahusiano kumbe. Kwa nini haujali utu wa mtu?
Ujana tu kaka.
Hapana cha ujana. Hapana ujana. Frenki, unajua mimi jinsi gani nilikuwa naumia. Napoteza muda wangu mimi kwa ajili ya huyu mwanamke.
Chazi, naomba tusamehe.
Mnaniharibia mimi future yangu.
Chazi, hela yako tumerudisha yote na ambazo kwa tunaibia watu.
Ulichoniahidi kiko wapi? Liz, wewe ni mwanamke wa namna gani? Liz, unacheza na hisia yangu. Ni tamaa.
Kweli kaka.
Lakini unatambua mimi nakupenda. Na mpaka naamua kufanya haya yote na kuchukua hela yangu yote napeleka kwenu, nadhani ni picha tosha kuwa mimi nakupenda. Hakuna binadamu anaweza kufanya ujinga kama huo. Sasa naomba mnisikize kwa makini. Kilichokuwa kinawasumbua nyinyi ni pesa, na mpaka mmeamua kuyafanya haya mnayoyafanya ni pesa tu. Naomba mchukue hizi pesa muende.
Anko, sisi tumekubali kurudisha pesa zenu. Hizi hapa pesa zote hizi. Pesa zote. Si ndio mama? Chukueni pesa zenu.
Chukueni pesa muondoke. Ondoka!
Sasa Chazi.
Wache waende. Hicho ndicho kwa nakitafuta. Wache waende.
Jana nilikuja na gari, leo sasa nimechelewa. Gari imeshaondoka. Wewe bibi wewe. Haya.
Vipi hali ya mgonjwa wangu? Anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa wako bado sio nzuri. Na kinahitajika kipimo cha CT scan.
CT scan. Iko kipimo si gharama?
Ni gharama, lakini bora ugharamie kipimo kuliko mgonjwa akae tu na hali mbaya. Na ikiwezekana leo hii kipimo kifanyike. Sawa?
Kipimo tumeshalipiwa.
Kimelipiwa?
Ndio. Uje huku.
Ukweli ndo kama nilivyokueleza kwenye simu, na ndio maana nimeomba tuonane. Yule mwanaume amekuwa akinitumia tu na kuniuza kwa wanaume. Nimeshachoka kuuzwa. Nimekaa nikafikiria, mwanaume sahihi kwangu nimeona ni wewe. Pamoja na yote, ningeomba unisamehe, tuanzishe maisha yetu mengine mapya. Naomba unipe nafasi ya mwisho.
Hivi unatambua kuwa mapenzi yanaumiza? Mimi ni mwanaume wa tofauti sana. Mimi nimekusamehe, lakini ulichokifanya usije ukamfanyia mwanaume mwingine. Wanaume tuko tofauti. Kuna wanaume wengine ni kama wanyama. Sasa naomba nikuulize, kuna haja ya kupeleka mahari kwenu au tayari nakuwa umeshajilipia mwenyewe? Maana unafahamu kabisa akaunti yangu iko dormant.